Wasiotaka kujifunza kutoka kwetu tutawapiga kichwani, ni maneno ya Engineer Hersi, ambapo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said almaarufu kama Kamil 88 ameeleza kuwa klabu yake inaendelea kuwa mfano wa timu nyingine zinazotaka kujifunza mbinu za usimamizi na maendeleo ya klabu. Hata hivyo, ameongeza kuwa timu ambazo hazitaki kujifunza kutoka kwao watazipiga kichwani. Hersi Said amesema kuhusiana na ongezeko la wanachama na jinsi wanavyosajili wanachama wapya, hakuna timu nyingine kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki inayoweza kuwafikia kwa kuwa na idadi kubwa ya wanachama, alifunguka Engineer Hersi kwenye mkutano mkuu wa klabu huyo wa mwaka 2025, huku akidai kwamba wao kama Yanga basi wanataka kuonyesha mfano mkubwa na mfano ulio bora kwa vilabu vingine kwamba namna mpira ambavyo unaendeshwa, lakini kama kuna watu ambao watakuwa wameweza kuziba masikio na kufumba macho kwamba hawaoni kile ambacho kinatokea na wataki kujifunza kutoka kwao, basi wao kazi yao ni moja tu ya kuweza kuwapiga kichwani, huku akielezea kwamba kwa mfano kwa sasa Yanga inaendelea na usajili wa wanachama ili wanachama wao wengi zaidi, huku akidai kwamba ni timu ambayo ni ya tatu kwa Afrika kwa kuwa na wanachama wengi, ikiwa ya kwanza ni Al Ahly ya Misri, Mamelodi Sundowns pamoja na Yanga. Hizo timu zote zinakuwa zina wanachama wengi zaidi ambao wamejisajili na wanalipa kodi, lakini vile vile akawasihi wanachama hao waweze kutoa kodi, waweze kulipa kutoa ada zao ili kumuondolea mzigo mfadhili wa klabu hiyo Ghalib Said Mohamed GSM ambaye amekuwa akiwasaidia. Kwa mjibu wa Engineer Hersi anasema tukiwa huko tulipo tumwombee GSM. Kila mwisho wa mwezi tunakwama kwa mahitaji yaliyo ndani ya klabu, tunakwenda kumgongea hodi ofisini kwake. Nitoe wito kwa wanachama tulipe ada, hatuwezi kumbebesha mzigo GSM kila siku, anatusaidia sana GSM. Mpira unahitaji pesa, hivyo tulipe ada. Kwa mwaka Yanga imekusanya bilioni 11 kutoka kwa wanachama. Aliweza kufunguka Engineer Hersi wakati akiwasihi wanachama na wajumbe ambao walikuwepo kwenye mkutano huo mkuu kwa kudai waweze kutoa ada zao ili wapunguzie mzigo GSM.